Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimekuwa kikifanya utetezi kuhamasisha kufutwa kwa adhabu ya kifo kama sehemu ya kuunga mkono mpango wa ulimwengu wa kufuta adhabu ya kifo duniani. Kituo kimeendelea na kampeni za kupinga adhabu ya kifo kwa kutoa elimu kwa jamii na kuendeleza programu za elimu kwa umma kupitia vyombo vya habari. Tarehe 9 Oktoba mwaka 2018, kama sehemu ya maadhimisho, kituo kimefungua kesi ya kikatiba namba 22 ya mwaka 2018 kupinga uwepo wa adhabu ya lazima ya kifo, mandatory death penalty, kwa kuzingatia mifano ya nchi jirani kama Kenya, Uganda na Malawi ambapo adhabu ya lazima ya kifo imefutwa kabisa. Kwa hiyo hizi ni nchi ambazo tunaziona sisi kama Tanzania zipo barani Afrika. Kama wamefuta, inawezekana hata kwa sisi wa Tanzania tukaifuta adhabu ya kifo. Malawi ilifuta adhabu ya kifo ya lazima mwaka 2007 kupitia kesi ya Francis Kafantayeni dhidi ya mwanasheria mkuu, na Uganda kupitia kesi ya Susan Kigula na wengine 416 dhidi ya mwanasheria mkuu 2009, na hivi karibuni Kenya kwa kesi ya Francis Karioko Muruatetu na Wilson Thirimbu Mwangi dhidi ya Jamhuri, madai namba 16 ya 2015. Hali hii inaifanya Tanzania kuwa nchi pekee yenye adhabu ya lazima ya kifo hapa Afrika Mashariki. Pamoja na jitihada za muda mrefu za kutaka adhabu ya kifo ifutwe nchini Tanzania, bado adhabu ya kifo inatolewa kwa makosa mawili ikiwemo mauaji chini ya kifungu cha 197 na uhaini chini ya kifungu cha 33 kifungu kidogo cha 3 kifungu kidogo che kwenye kanuni za adhabu namba 16 ya mwaka 2002. Changamoto nyingine ni kwamba Tanzania haijaridhia mkataba wa pili wa nyongeza wa haki za binadamu, haki za kiraia na kisiasa wa mwaka 1989 unaotaka kufutwa kabisa kwa hukumu ya kifo kama ilivyoelekezwa kwenye mpango wa kujitathmini wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, Universal Periodic Review mwaka 2016, katika kuimarisha ulinzi wa haki za binadamu kwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa. Kwa mujibu wa taarifa ya haki za binadamu ya Tanzania mwaka 2017, takwimu zilizonukuliwa kuhusu hukumu ya kifo Tanzania zinaonyesha kwamba watu 472 wamehukumiwa adhabu ya kifo. Kati yao 452 ni wanaume na 20 ni wanawake. Katika orodha hiyo 228 wanasubiri hukumu zao kutekelezwa na 244 rufaa zao bado zinasikilizwa mbele ya mahakama ya rufaa. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinatambua mchango wa Rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alisema hadharani kwamba hatatekeleza hukumu ya kifo katika kipindi chake na kutoa msamaha kwa wafungwa 62 waliohukumiwa kunyongwa, tukio ambalo halijawahi kutokea katika historia ya Tanzania, na kwa hili tunampongeza Rais kwa hatua hii. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kina sababu za kutosha za kupinga adhabu ya kifo zikiwemo zifuatazo. Kwanza kabisa, kwamba hukumu ya kifo ni adhabu ya kikatili inayotweza utu wa mtu. Namna ya utekelezaji wa adhabu hii inachochea kutweza utu wa binadamu na wala haipunguzi uchungu kwa familia na wahanga. Maana katika mlengo wa haki za binadamu utu ndio tunaoulinda. Utu wako ukiwa haupo, yani tunaamini kabisa hata haki nyingine zozote ukiambiwa unazo, kama ule utu hauthaminiwi na umeondolewa, hizo haki nyingine haziwezi zikaheshimiwa. Kuna watu wanahukumiwa magerezani kule kwamba ni wako katika kuhukumiwa, yani adhabu ya kifo, lakini baadaye, kwa mfano mtu huyu ameenda amenyongwa, halafu inatokea kwamba wanajua kwamba yule mtu hakustahili kunyongwa, huwezi ukaurudisha tena ule uhai. Kwa hiyo ni mambo ambayo ya kujiangaliza sana katika sheria. Hakuna pia ushahidi Unaoonyesha kwamba adhabu ya kifo inaweza kupunguza makosa ya jinai kuliko kifungo. Naamini wanahabari nyie ni mashahidi. Watu wameendelea kunyongwa, lakini matatizo na makosa yamepungua huku mtaani. Unakuta wakati mwingine anazidi kufanya nini? Kuendelea. Kwa hiyo na chenyewe hilo ni jambo ambalo tunapaswa kujiangaliza na kuona ni kwamba kwa namna gani tunaweza kuweka adhabu ambazo zitastahimili au zitatosheleza badala hii adhabu ya kifo. Adhabu ya kifo inatoweka duniani kote. Kwa sasa takriban nchi 106 duniani zimefuta adhabu ya kifo. Zile zilizotekeleza ni kundi dogo linalomezwa na wimbi la wanaopinga adhabu ya kifo. Hili ni angalizo kwetu. Hata hapa inawezekana kuna wale ambao tunapinga adhabu ya kifo, lakini tukisema tupige kura, kuna wale ambao wanaweza akasema bado sisi tuna mlengo wa kufanya nini? Wa kusapoti adhabu ya kifo. Kwa hiyo tunapaswa kwenda kwenye mlengo wa pamoja tunapotetea utu wa mtu. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinapendekeza mambo yafuatayo ili kupiga hatua ya kutekeleza kufuta adhabu ya kifo hapa nchini. Serikali kuweka rasmi kwamba Tanzania haitekelezi hukumu ya kifo kulingana na maazimio ya Umoja wa Mataifa katika mkutano wa Umoja wa Mataifa ujao mwaka huu Novemba 2018. Serikali irekebishe sheria ya kanuni ya adhabu na sheria ya ugaidi zenye kutoa adhabu ya kifo na makosa ya mauaji na uhaini, kuruhusu uwepo wa adhabu mbadala. Serikali kuwafutia adhabu ya kifo wafungwa waliokaa magerezani muda mrefu. Serikali itekeleze pendekezo la mpango wa kujitathmini wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 2016 kwa kuridhia mkataba wa nyongeza wa haki za kiraia na kisiasa na kutangaza rasmi sasa kuwa haitekelezi adhabu ya kifo. Naamini hapa serikali ielezee bayana kwamba sisi Tanzania kama nchi hatuendelei kutekeleza adhabu ya kifo, na hapo tu ndo tutakuwa tumesema rasmi kwamba adhabu ya kifo imefutwa hapa nchini kwetu. Serikali kuboresha mazingira ya magereza wanayoishi wafungwa waliohukumiwa kifo kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa haki zao wanapokuwa magerezani. Mapendekezo kwa wadau: kuendelea kuihamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kulinda haki ya kuishi, kuelimisha umma kuhusu mchakato unaoendelea wa mabadiliko ya katiba ili kufuta adhabu ya kifo.
Naam, ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, ndio wanaonisaidia, sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.